Kwa ajili ya msimu ujao wa kimashindano, kwa sababu burudani ni nyingi kweli kweli ambazo zinapatikana ndani ya kingamuzi hicho. Katika kick off tu hapa tunatazama uwezekano wa Julian Alvarez kuelekea katika klabu ya Atletico Madrid ni kutoka Manchester City. Taarifa zilikuwa kwa mapema sana kwamba hafurahii muda ambao anapata kucheza, anahisi kwamba anapata muda mchache mpwa wangu. Kwa namna ambavyo kikosi cha Diego Simeone kilivyo, unaamini kwamba anaweza kupata huo muda mrefu au muda mwingi katika mechi kubwa ambao alikuwa na demand Manchester City, analalamika kwamba alikuwa haupati?
Yes. Ninadhani kuna mpango ambao uko nyuma ya mpango wa uhamisho wake. Kwa mwalimu unakwenda wapi? Hapo unalalamika uchezi, unakwenda wapi? Unakwenda kwa mwalimu ambao amekuashua nafasi yako ndani ya pitch. Na bahati nzuri sana wenzetu wameenda mbali, agent au management ya player huwa inaweza kutaka kipengele cha kucheza muda mwingi katika timu. Kwa hiyo kama unaondoka kwa dhana kwamba ukuwa unapata nafasi ya kutosha, ina maana ukahakikishiwa nafasi ya kucheza kubwa tu kwake. Ndio maana uelekeo wake umekuwa huko, na hili litakuwa jukumu lake. Scoring ability yake, unajua yule ni mshambuliaji, scoring ability yake iko vizuri sana. Uwezo wake wa kufunga. Jumla ya goli 19 kwenye michezo 53 ya msimu kwa mashindano mbalimbali, au kwenye EPL pekee magoli 11 kwenye michezo 36 aliyocheza, itoshe kusema ana uwezo wa kufunga. Sasa ili isije kuwa na simulizi nyingine, yani kucement position yako ni kutimiza wajibu wako wa uwanjani. Atakavyokuwa amesaini afunge hayo magoli, ili hali timu itakuwa inamtegemea yeye. Hakutakuwa na hii habari ya kwamba bwana muda wa kucheza si ni mchache. Atakuwa anapata nafasi ya kudumu kwa sababu anatimiza wajibu. Kinyume na hapo, unaweza ukaenda na jina kubwa kwenye sajili zetu, ukapewa nafasi, ukampisha mtu akaja mwenda wazimu ambaye alikuwa hazungumzwi wala haimbwi sana, kafunga leo, kafunga kesho, kafunga kesho kutwa, moja kwa moja yeye ndo amekuwa wa kwanza kwenye kikosi.
Inatajwa kiasi cha euro milioni 95 ndicho ambacho kitamng'oa Manchester City kuelekea Atletico Madrid. Ana hiyo thamani?
Ukiangalia vifuatavyo unaweza ukasema kweli ana hiyo thamani kwa soko lilivyo kwa sasa. Cha kwanza ukiangalia uwezo wake wa kumalizia mipira kufunga magoli.
Ndio.
He is very exceptional. Ana maamuzi ya moja kwa moja ambayo yana shabaha kabisa kwenye goli. Julian Alvarez ni goal poacher kabisa. Hiyo mimi sina shaka. Hiyo sanaa yake ni sio mchezo. Lakini kingine, uangalie umri wake, miaka 24, bado ana nafasi kubwa sana ya kuendelea kubaki kwenye huu mchezo. Kwa hiyo kama hiyo quality yake watu wanaweza kuipata kwa miaka 10 ijayo, gharama yake lazima iwe kubwa. Lakini kingine, unamtoa kwenye timu gani? Manchester City, tena akiwa na contract. Basi hii inaongeza thamani ya ada yake ya mwisho. Kwa hiyo hivi vitu vitatu kwa awali naona vimefanya bei yake iwe juu. Lakini pia sababu ambayo mwisho lakini sio muhimu sana, sokoni washambuliaji asilia wenye uwezo mkubwa wa kuwa makatili mbele ya goli kiukweli ni wa kuwatafuta. Kwa lugha ya mtaani unasema unatafuta kwa tochi. Nadhani ukimpata mtu kama Alvarez kwenye offer lazima umake sure unamchukua. Kwa hiyo nadhani ndio maana bei yake imeweza kushoot mpaka kwenye euros 95 ulizosema. Naona kwa hizo sababu nne naweza nikaelewa.
Na
Unaweza kaelewa ambao sasa na pauni milioni 64.4 na unajumlisha na odd another odds, yes, ambazo itakuwa ni pauni milioni 17.1.
Add-ons zile
Mpango ulikuwa unataka kuongezea?
yes, na pia mkataba aliokuwa nao upande wa Man City una determine uhamisho wake, kwa sababu katika uhamisho wanazingatia performance, umri wa mhusika, alafu then mkataba una mkataba muda gani.
Man City.
Kwa hiyo hichi nacho kinakwenda kuongeza huko, na kwa position yake, position nao ni muhimu. Kwa position yake yuko sahihi kabisa. Yaani mimi bado naiona ni bei ya kawaida kwa uwezo wa mchezaji huyu ambao ni World Cup winner. Unaona? Naona kama ni bei yake ya kawaida sana.
Sawa, lakini nilikuwa napitapitia hapa katika takwimu mbalimbali na records mbalimbali ambazo Manchester City wamefanya biashara, nikashangaa sana kukuta kwamba uhamisho wake ambao utawakosti jumla shilingi milioni 95 euro milioni 95 utakuwa ni uhamisho wa record ukiachana na ule wa Raheem Sterling ambapo Chelsea walilipa pauni milioni 50.
kwenye Chelsea.
Najaribu kuangalia namna ambavyo Manchester City wana wachezaji ambao wazuri, alafu tu record pauni milioni 64.
Wazuri. Unajua wao wananunua wachezaji, ndio sifa yao kubwa, hususan kwenye hii miaka 10 hapa. Matajiri hawa wa Saudia wamewafanya Manchester City kuwa klabu ya kununua, na wananunua wachezaji wakiwa na age nzuri, talent kubwa, hiyo potential wanataka waiendeleze pale Manchester City. Na mara zote kwa asilimia kubwa sana, nikitoa neno mara zote, kwa asilimia kubwa sana wanafanikiwa kupata ubora wa wachezaji. Sasa wanaenda nao wakiwa wanafanikiwa nao mpaka wengine wanafika umri mkubwa wa kutoka, ndio wanatoka wakiwa tayari wameshatumika na performance zao zimeshuka kutokana na age. Kwa mfano Vincent Kompany ambaye alikuwa nahodha alitumika muda mrefu sana kabla hata ya Man City kutoa Manchester City, ameondoka kwa legend baada ya age. Mtu kama David Silva ameondoka kwa sababu ya age. Mtu kama Yaya Toure alitoka kwa sababu hiyo. Lakini ukitazama hivi karibuni Ilkay Gundogan ametoka amekwenda Barcelona na mwenyewe umri umesogea kidogo na ameshinda karibia kila kitu na Manchester City. Kwa hiyo akiwa anatoka kwenye umri huo ni ngumu kushoot kwenye soko kwa sababu thamani yake imepungua kwa hoja ya umri. Utegemei tena ukiwa na misimu naye mitatu awe kwa level ile ile. Hiyo ni sababu muhimu. Kwa mfano huyu anayefunga hapa sasa hivi alikuwa anajaribu kufunga hapo ni Riyad Mahrez. Kabla hii rebound ya I mean, ni Mahrez, yes, kabla rebound ya Alvarez kufunga. Mahrez naye alikuwa na issue ya dakika. Sasa naye ameona umri wake bado ulikuwa mzuri, lakini ameona soko zuri liko Saudia, fedha nyingi sana, ameona akajaribu kuchukua pension Saudi Arabia, lakini tayari alikuwa kwenye umri ambao angeweza kuendelea kushindana, lakini aliona mafanikio yako hai. Sasa kwenye ligi ya England, kwenye timu nyinginezo isingelikuwa rahisi kwenda kujaribu kufanya ile jaribio la kumtaka Mahrez akiwa kwenye Manchester City hiyo. Kwa hiyo ndio maana umeona hizo records ni tofauti na klabu mfano Southampton ambayo chini yetu tunajua ni academy moja maarufu sana England, ambao wanauza wachezaji wakiwa na umri mzuri kama rekodi zile za kina Theo Walcott kipindi cha nyuma sana, Leeds United wakina Rio Ferdinand wanauzwa kwenda klabu kubwa kama Manchester United, lakini kwa wao sasa ndo mabosi wenyewe wananunua, ndio maana rekodi umeona hivyo. Na hii ilikuwa rekodi ya kuuza, lakini ya kununua huwezi kushtuka kwa sababu mwanzoni Rodri alinunuliwa paundi milioni 75 kutoka Atletico Madrid, kwa walikuwa ada ya rekodi ya uhamisho, lakini baadaye Jack Grealish akaja akavunja paundi milioni 100 za Uingereza. Kwa hiyo kwenye kununua nadhani Fatima huwezi kushtuka kwa sababu unajua hao ni spenders.
Yes, nashtuka kwenye kuuza.
Kwenye kuuza nadhani majibu ndo hayo niliyokupa.
Alafu nyongeza yake kuna uoga wa watu kupiga hodi kwa mchezaji ambaye yuko kwenye prime time yake ndani ya Man City.
Man City.
Hiyo nao ndo linawafanya watu wasitoke. Sasa hivi wanataka kuachana na Ederson goalkeeper, kashaanza kuface flop, lakini mchezaji kwa mfano Kevin De Bruyne siku za nyuma Real Madrid, Barcelona kupiga hodi, lakini hawajapiga hodi.
Okay.
Kama wangepiga hodi kumtaka
Unaamini safari hii?
angekwenda juu ya hii price tag ya saizi.
Okay.
Kwa ule muda ambao alikuwa prime kabisa.
Yes, kwa hiyo muda fulani kwa sababu wanatajwa ni matajiri, watu wanaogopa kwenda kuchukua bidhaa pale, watapangiwa bei mbaya. Ndio maana umekuta kwenye kuspend toka ameondoka Raheem Sterling miaka kadhaa iliyopita na Raheem nyuma kuna kitu hakikwenda vizuri, ndio ikapushi uhamisho wake.
Okay.
Yes.
Na Bisaka, tunazungumza hapo, kuna kitu ambacho kiliniingia pia. Riyad Mahrez aliondoka Manchester City akilalamikia muda ambao anapewa pia kucheza.
Yeah.
Tunamshuhudia pia Alvarez akifanya hivyo hivyo. Nini ambacho kinatokea, au pengine Pep Guardiola ana wachezaji wake pendwa?
Hapana. Sitaki kumsimika iko kitu, lakini nachotaka kusema ni kwamba kama kuna makocha wako very fair kwenye kutoa dakika, Pep anajitahidi sana.
Sasa kwa nini kuna haya malalamiko?
Aha, kwa sababu ya ambition ya mchezaji. Unajua Alvarez ametolewa na umri mdogo Argentina. Ni very ambitious na ni mchezaji ambaye wametoka kwenye mazingira magumu kama unavyofahamu Argentina. Kwa hiyo playing time kwake ni hela, umeona, na familia zinasubiri afanye mapinduzi ya kiuchumi kule kwao. Sasa wakati anaenda Manchester City kwenye phase 1 anakuwa desperate kupata tobo la kwenda kucheza Ulaya. Hiyo ni desperate, ile hamu, shauku kwamba anatimia ndoto, sawa? Anapofika Manchester City anasajiliwa kwa zile fedha, anaridhia kwa sababu tayari anakuwa kwenye comfort zone. Anapoanza kucheza inakuja phase 2, anaanza kupanda kiwango tofauti na mwanzo. Anapopanda kiwango matamanio yanabadilika.
Fedha anapata Manchester City, makombe anayapata, lakini ukiondoa mpira ni biashara, ni mchezo wa passion. Anaona hahusiki sana kucheza kuwa sehemu kubwa ya haya mafanikio. Ukimwangalia kwenye makombe, amebeba makombe karibia yote alikuwa anashindania hadi level ya timu ya taifa. Lakini kwenye playing time yake dakika 60, 40, 60, chache anakuwa na 90. Kwa sasa imefika hatua ana hamu ya kutaka kucheza baada ya zile ndoto zake mbili za fedha na makombe kuwa ameyapata. Sasa Guardiola anaona ni ngumu kwa sababu mojawapo, upinzani uliokuwa nao kwenye nafasi anaocheza. Nafasi anaocheza yuko Erling Braut Haaland ambaye kwenye kuscore amemzidi numbers Julian Alvarez sana na quality ya finishing.
Tena kwa misimu miwili mfululizo anakuwa top scorer.
Yes, iko juu sana. Huyu anajaribu kupiga mpira hapa ndio Braut Erling Haaland ambaye anacheza nafasi kabisa ya Julian Alvarez ambayo imemfanya Pep amchague huyu na si Alvarez ambaye yuko kwenye benchi.
Haaland.
Sasa sababu ya pili inakuwa ushindani wa namba, na ndio maana Alvarez imeweza kuondoka. Alvarez anaondoka kwenye mazingira sawa kabisa na Gabriel Jesus ambaye alikuwa na Sergio Aguero kwenye timu.
Sawa.
Alivyodai playing time Mikel Arteta, kwa sababu alikuwa kocha msaidizi wa City, ikawa rahisi kumshawishi. Kwa hiyo the same wakati Mahrez alikuwa hapo, Jack Grealish alikuwepo. Doku naye akawa ametambulishwa kwenye msimu uliopita. Kwa hiyo na mwenyewe muda wake wa kucheza ukawa ni wa kugawana, kwa sababu Bernardo Silva akawa anaweza kucheza nafasi yake.
Sawa.